Shehe. Oa shehe vipi?
Ongeza mic shehe.
Oa shehe vipi?
Assalamu alaikum.
Ah, fresh kama kawa.
Mic hiyo.
Ndio shehe.
Bwana, bora hapa ulivyokuja hapa, kama sisi vijana tulikuwa tunaongea swala la mademu. Katika kuongea kwetu swala la mademu, kuna mwenzetu hapa katika kusema kwamba hili swala katika dini haliruhusiwi, wakati tunamjua huyu mwenzetu anaogopa sana wanawake, isije kuwa akawa anaongea hivi kwamba yeye ni muoga, mradi asikizie dini na kataa, kumbe muongo. Hilo swala linakataa katika dini au linakubalika?
Wewe. Panda juu, panda juu. Panda juu Habib. Oh, anakuja huko.
Ujumbe wa igizo ulioonyeshwa hapa ni mfano wa vijana wetu leo hii wanavyojisifia kwa namna wanaofanya zinaa. Hebu tusikilize maneno ya Allah na kauli zake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akieleza juu ya ubaya ya zinaa. Ruwiya an baadhi sahaba, na imepokelewa kutoka kwa baadhi ya masahaba radiyallahu ta'ala anhu, Allah yaradhi juu yao, annahu qala, hakika amesema Bwana Mtume, iyyakum wazina, sheni na uzinzi, fa inna fihi, kwani hakika yule mwenye yanamfika mambo sita, thalathatan fi dunya, mambo matatu yanamfika akiwa duniani, wa thalathatan fi akhira, na mambo matatu yanamfika akiwa akhera. Ama allati fi dunya, ama mambo ambayo yanamfika akiwa duniani, fa nuqsanu rizqi, ni kupungua riziki yake, yani akimaanisha tadhhabu albaraka, inaondoka baraka min rizqihi, katika riziki yake. Wayasiru mahruman min alkhairat, na anakuwa ni mwenye kukosa kheri mbalimbali. Wayasiru baghidan fi qulubi nnas, na anakuwa ni mwenye kuchukiwa katika nyoyo za watu, awe mzinifu wa kiume au wa kike. Faqad bayyana an-nabii sallallahu alayhi wasallam, hakika akaibainisha tena Mtume sallallahu alayhi wasallam hukma zina, hukumu ya zina. Wa inna zani wa kadha zania, hakika ya mzinifu wa kiume na mzinifu wa kike, idha lam yakun muhsina, kama hajakuwa mwenye kujihifadhi huyo mzinifu wa kiume, yani akimaanisha idha lam yakun lahu imra'atun, kama hajaoa, yajibu alayhi mi'atu jalda, yajibu kwake apige mijeledi 100, kama qala Allahu ta'ala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu mtukufu, azaniatu wazani, mzinifu wa kike na mzinifu wa kiume, fajlidu kulla wahidin minhuma, wapigani mijeledi kila mmoja miongoni mwao, mi'ata jalda, mijeledi 100, yani akimaanisha mi'ata saut, bakora 100. Na hiyo ndiyo adhabu ambayo asiyeoa. Ama mzinifu ambaye anayezini akiwa katika ndoa, hukumu yake ni achimbiwe shimo na apigwe mawe mpaka afe. Na wafasiri wa Qur'ani wameifasiri kusema aya hii, wala ta'khudhukum bihima rafa, na wala usikuchukueni huruma kufanya hivyo, fi dinillah, kwa kutekeleza mipaka katika dini ya Allah, yani akimaanisha la ta'khudhukum shafa, la ta'khudhukum ar-rafatu war-rahma, usikuchukueni upole na huruma, fi haddi llahi ta'ala, kwa kutekeleza mipaka ya Allah. Wa maanahu, na maana yake, wala tahmilukum shafaqa, na wala usikubebeni huruma, ala ibtali lhaddi, na kufika hatua ya kutotekeleza mipaka ya Allah. Fa inna Allaha ta'ala, kwani hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, arhamu biibadihi minkum, ni mwenye kuonea huruma waja wake kuliko ninyi. Wa amara bihaddi zanina fi dunya, na akaamrisha hukumu ya wazinifu katika dunia. Wa man lam yuqim hadduhu fi dunya, na asiyetekelezewa hukumu yake duniani, fa innama, hakika si vinginevyo, yudrabu yauma alqiyama, ataadhibiwa siku ya Kiyama, bisiyafin min nar, kwa bakora za moto, ala mashhadi alkhalaiq, mbele ya viumbe wote. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hakika vijana wenzangu, sisi wengi tumezini ama tumekuwa katika njia ya zinaa. Basi jambo langu ni moja kwamba wote tuende katika njia ambayo Mwenyezi Mungu kaelekeza. Inshallah Allah atatupa nusura katika maisha yetu. Wabillahi tawfiq wa hadha, salamu alaykum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Jamani, huyu Sandi, wazazi, Sandi.